Ehe, ebana kimeshaanza kunuka, yani mambo yameshakuwa mambo, mambo yameshaanza kuwa mambo kutoka kwa Sara Harmonize ambaye sasa hivi nimebaki historia tu ama imebaki kuwa ex wife wake Harmonize. Unaambiwa Sara adai vyake au aanza kuchukua kila kilicho chake ambacho alimkabidhi Harmonize. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba sasa sielewi kwamba Harmonize alikuwa anaongwa na Sara ama ni vipi, lakini story kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya Sara ni pamoja na kuwa kama sponsor kwa Harmonize. Kwa namna moja ama nyingine, stories zilikuwa zinasema kwamba kipindi cha nyuma kwamba Sara kuna vitu vingi sana ambavyo amempa Harmonize. Yaani unajua vile Sara kwao ni watu ambao wana pesa sana. Kwa hiyo ni kama alikuwa yani, na Harmonize pia alivutiwa na Sara, mbali na upendo ni kwamba alikuwa ni anajitahidi sana kumjali, anajitahidi sana kumpa vitu. Yaani unaambiwa Harmonize hata kipindi anatoka kule WCB ni nguvu ya Sara. Alimwambia bana, ni mtu mkubwa, nitakusaidia mpaka utakuwa na brand yako mwenyewe, mpaka utakuwa na lebo yako mwenyewe, toka huko, achana na hayo manyanyaso. Hatimaye sasa hivi tukaona Harmonize ametoka kule WCB na watu wengi sana wakamwambia Harmonize, imekuwaje hayo mambo? Unaona, japo alisema sababu zake mwenyewe, lakini watu moja kwa moja walipeleka kwamba Sara ndiye aliyekuwa hivyo, ndo amefanya hivyo hivyo, kwa sababu Sara ndo alikuwa kama mwamuzi wake wa mwisho na alikuwa akimshauri mengi na alikuwa akifanya vingi. Hata Wolper pia ex wake Harmonize alishawahi kusema kwamba kitu kilichomfanya yeye aachane na Harmonize ni Sara, yani ni kwamba Harmonize alipata sponsor ambaye ni Sara. Maana ya sponsor ni kwamba ni mtu ambaye anakugharamia, yani ni mwanaume alikuwa anagharamiwa na yeye na Sara, I mean. Kwa hiyo ndo maana Harmonize akaona Wolper, kwa Wolper hamna kitu, hem ngoja niende kwa Sara niweze kuwa na maisha mazuri. Na kuanzia alivyoanza kudate na Sara tukaona maisha ya Harmonize yalivyokuwa. Ni mtu ambaye alikuwa anamiliki magari makubwa, ni mtu ambaye alikuwa na mafanikio na vitu vingine kama hivyo. Sasa tunaambia mafanikio mengi yaliyokuwa kwa Harmonize, Sara alikuwa anashiriki kwa kiasi kikubwa sana, ama asilimia nyingi Sara ndo alikuwa anamsponsor Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Sasa na sasa hivi tunaona kabisa kwamba Harmonize na Sara wameachana. Watu walikuwa wanajiuliza, je, Sara atachukua kila kilicho chake au atakibakiza? Sasa hivi bana ameanza kuchukua na ameanza na gari yake, kwa maana ya kwamba anasema ameimisi. Sasa watu wanasema maana ya kuimisi ni nini? Je, unataka uende ukaichukue au ni unatuambia kabisa kwamba mmiliki wa gari ni yani kwamba hiyo gari pia ni yako? Miongoni mwa vitu ambavyo ulimkabidhi Harmonize ni kimojawapo ni hilo gari ama ni vipi? Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ngoja nitakuendea kwenye hiyo posti ambayo Sara aliposti na akasema kwamba ameimiss hiyo gari. Watu wakawa wanasema imekuwaje? Lakini pia nitakupitisha kwenye baadhi ya comment ili uweze kujua watu wamezungumza kitu gani. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia, endelea kubaki nasi. Lakini pia nikukumbushe tu kama hujasubscribe fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Well, sasa kama kawaida siku moja iliyopita Sara wa Harmonize ama Sara ambaye sasa hivi tunamfahamu tu kama Sara TZ, so Harmonize tena, aliposti picha akiwa kwenye hiyo gari rangi ya kijani aina ya Audi. Ni gari kubwa kabisa, yani kwa kuiangalia ni ndogo ila ni ina gharama kubwa sana. Yani wewe mwenyewe tu ukiangalia hivi unaona ni bonge moja la gari. Alafu mara nyingi Harmonize ndo alikuwa anakula nayo bata sana. Alikuwa anapenda sana kutembea nayo. Watu wakasema jamani, Harmonize ana Audi. Sasa kumbe according to haya maneno ya Sara inamaanisha kwamba hili gari ambalo alikuwa na data nalo sana Harmonize ni kwamba sio lake, ni la Sara. Hata kama alikuwa anaonekana nalo Harmonize kipindi kile alikuwa ni mwili mmoja. Kwa hiyo kitu cha Sara ni cha Harmonize na kitu cha Harmonize ni cha Sara. Lakini sasa hivi na inaelekea kwamba Sara ndiye aliyenunua ama ndiye mmiliki halali wa hili gari. Sasa hivi anasema amemisi. Watu wanamwambia nenda kaichukue. Wengine wanasema umemisi Harmonize au umemisi your Audi. Na una maana gani kusema umemisi? Bana. Aliposti hiyo picha akiwa kwenye hiyo gari, then akaandika da I miss my Audi, akaweka na kimoji cha kuziba macho, kingine cha Queen na kingine cha fire. Sasa watu wakawa wanajiuliza hii I miss my Audi ni nini hasa? Umemisi hiyo gari ama ni vipi? Na kwa nini uimisi? Ni kwamba unatamani kurudi kule ili uione au unataka uichukue gari yako?
Huyu hapa anasema kwamba sasa Konde ana nini anachokimiliki? Kama gari lilikuwa la Sara basi anamiliki sigara tu. Mwingine akasema gari lenyewe baya. Jamani. Mwingine akasema mdogo mdogo atanyang'anywa vyote alivyopewa. I love you Sara Warai. Yaani anasema kwamba kidogo kidogo Sara anaweza kamnyang'anya vyote ambavyo alimpatia Harmonize. Huyu hapa anasema wabongo bana, unashadadia upuuzi eti oh, kumbe haikuwa ya kwake. Kama sio ya tembo inakuhusu nini wakati baiskeli tu yenyewe huna simu ya kuazima? Wabongo ndio maana mnakufa maskini. Huyu hapa akasema kumbe ilikuwa gari yako sio ya Konde. Mwingine akasema Audi Harmonize, yani ni vigumu kusahau alicho akichanganya, sijajua na maana gani. Huyu anasema kumbe Audi ni yako sio ya mzee Small. Unaona wengi sana walikuwa wanajua ile Audi jamani ni ya Harmonize, kutokana na kwamba Harmonize mara nyingi sana alikuwa nayo, alikuwa anapiga nayo sana picha, kwa watu wakajua moja kwa moja ni yake. Sasa hapa kutokana na maneno ya Sara inamaanisha kwamba hii gari mmiliki ni yeye. Sema tu ni kwa kuwa alikuwa wapenzi, kwa hiyo chako chako, changu chako na chake changu, ndivyo inavyokuwa kwenye mahusiano, hasa yale ambayo yalifikia hadi kwenye ndoa. Huyu hapa anasema go take your car, yani anamwambia nenda basi kachukue gari yako. Mwingine akasema kwamba go take it please. Mwingine akasema wewe acha uswahili huo, wewe mzungu bana. Huyu anasema kumbe ilikuwa sio yake Konde Boy, da noma kweli, mbona tutaona mengi. Mwingine akasema Audi tena, we rudi tu kwa Makonde akupe mimba utulie pumbafu. Mwingine akasema aha, mwingine akasema mbona Harmonize mbona kama bado ana nafasi ya kukupa ujauzito mama. Jamani, kwani amesema ana shida ujauzito? Huyu hapa anasema huyu hapa anamwambia Harmonize rudisha Audi ya watu, yani anamuita Harmonize arudishe Audi. Aha, huyu anasema kumbe ilikuwa yako. Kwa unaona kabisa comment nyingi wanashangaa, wengi walikuwa hawafahamu kama hiyo gari ni ya Sara jamani. Ila ndio hivyo. Huyu anasema buy another one, once taken never be returned. Yani anasema nenda kanunue nyingine kwa sababu kitu kilicho chukuliwa hakiwezi kurudi tena. Mwingine akasema kampokonye, mwingine akasema hiyo gari mbona kama ni ya Konde Boy Sara. Huyu anasema kampokonye korosho, asijifanye ana huruma wakati ana hela, wakati una hela ya kununua nyingine. Yaani usijifanye una hela wakati una huruma wakati una hela ya kununua nyingine. Huyu hapa anasema oho, si ukaichukue. Mwingine akasema ndio nataka arudishe na Audi yako jamani. Huyu anasema hii gari si ile ya Amo. Ehe. Comment ndivyo zinavyosema. Huyu anasema kwa hiyo unataka arudisha Audi yako. Jamani, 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 comment ni nyingi, ni nyingi sana. Huyo hapa akacheka akasema hapo ndo utajua mwanamke huyu ndiye amempa kiburi Harmonize mpaka atoke WCB. Ndio hiki ambacho nilikwambia awali kwamba story nyingi kipindi kile Harmonize alivyotoka WCB, watu walikuwa wanasema ni nguvu ya Sara, ni nguvu ya mke ndio iliyomfanya atoke kule, kwa sababu alikuwa anajua mke anaweza akafanya kitu Harmonize akasimama tena. Sasa huyu anasema hapo ndo utajua mwanamke huyu ndo amempa kiburi Harmonize, na ni kweli kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba nafikiri sasa hivi Harmonize atarudi WCB kwa sababu yule ambaye alimtoa ameshaondoka kwenye maisha yake. Jamani, huyu anasema rudisha Audi ya watu, we mwehu, kazi kudanga tu anyway. Huyu anasema kumbe ilikuwa gari sio yako Harmonize, akaeka na vimoji vya kucheka. Huyu anasema you miss the Audi. Ah, jamani, the owner. Huyu anasema Sara kaichukue gari yako kwa bro Harmonize. Comment ndivyo zinavyosema. Kila mmoja ameshangaa kuona kwamba hata hii gari pia ni ya Harmonize. Wengine wanajiuliza sasa kama hata hii gari pia ni ya Sara. Sasa tunajiuliza kwamba kama hii gari ni ya Sara, je, hivyo vingine kweli vitakosa kuwa vya Sara? Na kama Sara akiamua kuchukua kila alichompa Harmonize, unadhani atabaki na kitu gani kwa maisha yenyewe haya sasa hivi? Lakini nasikia pia kuna hata nyumba ambayo ya Harmonize ipo kule Zanzibar, nasikia familia ishaanza kupiga makelele kwamba iende ikachukuliwe. Sasa sijajua wao wameachana vipi, kama ni kwa taraka, kwa sababu mtu mke na mume ambao wamekaa kwa muda mrefu hivyo, kama wameachana kwa taraka, ina maana kuna zile divorce, yani kuna zile ananilia, kuna ile kugawana mali. Sasa sijajua kwa upande wao imekuwaje mpaka Sara ameanza vituko ikiwa bado mapema sana, hata mwezi sidhani kama umeisha. I mean, so sidhani ni kwamba hata mwezi haujaisha tangu waachane. Me I don't know, lakini issue kubwa ndo hiyo jamani. Sara anasema amemiss Audi yake ambayo hiyo gari inayoonekana hapo. Wewe unahisi ni kwa nini amesema amemisi? Kwamba anataka aende akaichukue, au anatuthibitishia kwamba ni yake, kwamba anatamani irudi aendelee kuspend nayo na vitu vingine kama hivyo? Utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.